Bosi.
Ya, yani iko hivyo. Yaani ukinipiga ni kama nimekupiga na nikikupiga nimekupiga tu.
Mm. Eh. Eh.
Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Kwa sababu anasema siku zote, yani mwili na nafsi huwa vinashirikiana.
Eh,
Ila kuna wakati ukifika nafsi inakubali, mwili unakataa. Na kuna wakati ukifika nafsi inakataa, mwili unakubali.
eh,
Kwa hiyo huwezi kulazimisha vitu viwili visiwezekana.
eh. Kwa hiyo saizi nini kinakubali, nini kinakataa, au vyote vinakubali?
Saizi vimeshikamana vote, yani viko mchaka mchaka. Yani viko mchaka mchaka, ndio maana Mandonga mtu kazi watu ambao wanajiuliza, huyu jamaa mbona vipi hizi ngumi kazigeuza kama vile mziki?
Eh,
Eh.
Maana Mandonga mtu kazi yani.
Eh.
Wanasema bondia anakula vizuri, analala vizuri, anafanya mazoezi kwa wakati. Ni bondia ambao anaweza akapigana mechi kila siku ya Mungu.
eh,
Sawa, bila kuwa na matatizo yote. Lakini bondia anakaa mwezi mmoja, miezi 8, ndio wale kama bondia mchongo wa kina Hassan Mwakinyo.
eh, eh.
Hawa ndio bondia mchongo. Mara kapoteza viatu, mara sijui nimepoteza begi, ngumi haziko katika mfumo huo.
Ukipigwa unasema nimepigwa.
Yaani utakuwa uelewe kwamba wewe ukipigwa utakuwa ukubali kwamba wewe ndio mwamba, na ukimpiga mtu juu kama wewe ndio mwamba zaidi hapo. Ya, kila fight inakuja na slogan mpya.
Ile maji hayakauki.
Sawa. Kuna see never dry and the man don't cry.
Eh. Hiyo.
Unazungumziaje kwanza ndondi za pale Morogoro, watu wa Morogoro kwenye ndondi, kwa sababu mabondia wengi wametokea pale, Cheka mdogo wake yule Cosmas, lakini saizi kuna Twa champion kweli kweli, watu wa Morogoro na ndondi.
Yaani Morogoro changamoto ya michezo sio kwamba mwenye ndondi tu.
Eh,
Morogoro toka zamani vipaji vipo na watu waliokuwa wanaonyesha uwezo toka zamani kuanzia kwenye mambo ya music, misondo, ukirudi ya yani hawa kina Bele nani sio wamekuja juzi watoto zetu.
kina Bele Nine sijui Afande Sele, au wajuzi wa kizazi chako.
Hawa kina Bele tukiwataja sisi ni watoto zetu.
Eh, eh,
Kwa nini nasema watoto zetu ni wadogo sana?
eh,
Ushaelewa? Ila kazi imesababisha ajulikane katika mataifa mengi na ulimwengu mwingi watu hawajue.
Mm.
yeah.
Lakini from nowhere kwamba mpaka kina Kiduku tukiwataja ni watoto zetu.
Eh,
Sawa. Ukinitajia Afande Sele mimi tunajua umenitajia mtu ambaye wa kale, ni mtu wa zamani.
eh.
Ushaelewa bwana?
Eh.
Eh,
Ukinitajia Cheka nitajua umenitajia mtu wa zamani. Kwa sababu ni mtu ambaye katoka kwao Mtwara anakuja Morogoro kakutana na Mandonga mtu kazi.
eh, yeah, yeah,
Ya, na sisi tumempa support Makonde ule anajua ndo mpaka ngumi ya kwanza Cheka, mpaka anajua ngumi, mpaka Cheka dunia inamjua kama Francis Cheka ni bondia kutoka mkoa wa Morogoro.
Akampokea.
yeah.
Yaani sisi ndio tulompokea Cheka na tulompa support Cheka.
Okay.
Ngumi tulianza muda sana, ila wanasema kuna kitu fulani. Yaani nasema tatizo nyota, ila nyota hiyo tunasema tatizo nyota sio bonyezereli, mipango ndio inakwenda.
Eh, eh,
From nowhere haiko hivyo. Yaani tatizo nyota, kalama lako ulozaliwa wewe kwa wazazi wako, nyota yako ulosimama nayo kwamba inakuwa na wakati gani.
yeah, yeah,
Unaweza ukawa wewe unatafuta, mwenzio akapata kwa urahisi, afu ukaona kama rahisi, kumbe ndio njia aloandikiwa.
yeah, yeah.
Ushaelewa? Unaweza kutafuta ukapata njia ya tabu, kumbe ni njia ambayo uloandikiwa. Kwa hiyo unakuta vitu kama hivyo. Ila sisi tulianza kufanya mchezo wa ngumi long time ago.
Ah,
Yaani ina maana toka mwaka 2001 tukiwa katika mapambano ya ngumi, mchezo wa boxing tukiutangaza ndani ya mkoa wa Morogoro. Kwa hiyo mkoa wa Morogoro wanaelewa watu wengi na asilimia kubwa wanajua Mandonga mtu kazi, sio mtu wa kubahatisha. Ni long time ago anapambana. Hawa wadogo zetu naona sasa hivi wanaitangaza dunia, walitangaza dunia kwa mikono yetu.
yeah.
Yaani mikono yetu ina michango mikubwa sana.
Eh, kwamba yeye ndio nani hiyo ndonga hiyo.
Yaani hizi ndonga hizo wanazijua. Ya, hii ndonga ukimuuliza na Kiduku anajua hii ina kazi gani. Ndio imesababisha kawa Kiduku bingwa wa Tanzania.
Eh, yeah.
Isha kazi.
Eh, nimeona juzi wameingia.
Kama mwimba muziki sasa hivi anamwimbia Mandonga mtu kazi. Kaimba nyimbo Mandonga mtu kazi, anazidi kunipeleka mjini. Kwa hiyo kuna boss na box.
Eh.
Sasa yule box, mimi ni boss mzee.
Amelia sana, mimi unajua ni promoter.